Patia document bro. Unajua shamba nipate wala.
Sikupei document bwana. Document sikupei bwana. Document sikupei bwana.
Utadu.
Sikupei bwana.
Utadu unagundua kitu. Ndio hiyo bro, kuja bro.
Mzee, unajua mimi sijai kuja mahali nipatize kitu.
Yeah.
Naleta na mazuri.
Na ndio haya.
Ndio haya, unajua hii furaha ambayo mmekuwa nayo hata mimi imefanya nifurahie sana.
Aha. Aha.
Juu hata kitu ambayo nimefanya ni kitu ya maana.
Ni kweli.
Kweli kweli.
Na mzee, najua mimi ni mzee mwenzako.
Yeah.
Mzee, najua aje nikwambie.
Aha.
Kijana simama hapo, simama hapo. Sifuate papa. Kuna mambo mengine ambao hufai kusikia.
Ni wazee.
By the way mzee, unajua hii ni mali ambayo ingebaki kwa mikononi mwako we mwenyewe.
Toa ndani ya
Lakini kwa sasa wewe uliingia, ulisema unatoa baridi kwa mfupa.
Hiyo daktari, wache isahaulike.
Sasa angalia, najua mama angekuja sasa hivi angekwambia ili shamba ni letu sisi sote. Angalia ile nyumba ingekuwa imebaki.
Ni kweli hiyo.
Kama hata kuna mashamba mengine akikwambia ili itabaki kwako. Sasa kitu iko mimi nitakuadvise. Kijana akishaambia mamake amekuleta kwa nyumba, na wewe usinyamaze, pigia mama simu. Akikosa kuchukua yako mpigie ya kijana. Mwambie najua wewe ni my sweetheart wangu. Kitu iko wacha tusahau ya iliyopita. Nisamee, nilikosa. Kwa hakika mimi nilikosa. Nisamee. Muongee naye kwa utaratibu. Mjue vile mnaanza kulima shamba, mkiona kijana vile mtakuwa mkiendeleza maisha na haya vitu.
Okay.
So ndio maana nimekuibia siri, nimekutoa huko kwa kijana asikuje kusikia.
It's a good advice. Hiyo ni advice.
Wewe jua vile utacheza mambo yako. Na kitu ingine, ukirudi hapa kaa na kijana, usiende tena kutafuta ati nimesikia baridi kwa mfupa. Baridi kwa mfupa.
Sitarudi huko, sitarudi huko tena daktari.
Kaa na kijana ndio kule. Najua sasa hivi mama ako na pesa. Najua ile pesa ako nayo bado utazeeka, wewe utakuwa kijana.
Ni kweli, ni kweli.
So jua vile utacheza.
Okay.
That's why hii ndio nimekuja na usiambie kijana.
Okay.
Umesikia?
Haya.
Haya, kijana. Kuja. Unajua hii ni mambo ya wazee na mambo ya wazee Munga.
wazee. Pia mimi sinazeeka. Ehe.
Unazeeka na bado hatujazaa.
Oh. Ah, eh.
Okay. Vile nimewambia kuna kitu ambayo nataka kuifanya. Already nimeshafanya, nataka kuitekeleza sasa hivi. Yule mtu wa documents, mtu ambaye atakuja na documents, huyo mwenye sitaki kusema ni nani, nyi wenyewe mkuje mjionee ni nani, atakuja hapa sasa hivi. Sasa hivi. Wacha tu uone. Ndio maajabu.
Na wewe ndio nani? Na wewe ndio nani?
Ni nani huyu sasa?
Hapa niko wapi? Oh, hii ni shamba. Hii ni shamba ya mamangu hii, eh?
Wewe ni nani?
Ngoja.
Sasa huyu ni nani?
Nauliza nyinyi ni nani?
Ni sisi tunakuuliza wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Oh, mimi naitwa Mwangi.
Mwa.
Naitwa Mwangi na nimekuja hapa, hii inafanana na shamba ya mamangu hii.
Eh.
Inafanana? Unajua chenye unaongea?
Mama yako anaitwa aje?
Nyinyi mnataka nini? Mnataka nini na nyinyi ni nani?
Mama yako ni nani?
Oh.
Ni nani?
Hamjui mamangu?
Ni nani huyu?
Mamangu.
Anafanana na nani?
Mamangu mchawi. Anajulikana katika hii area yote.
Kumbe ni mtoto wa mchawi.
Lakini nyinyi mnataka nini hapa?
Daktari, what is happening? What is this?
Yeah.
Daktari, what is happening with this man?
Kijana, kidogo tu tulia, tulia. Tulia. Msikuwe na wazazi yote. Nika hapa na nikiwa hapa jambo litakuwa sawa. Mzee, unajua huyu ni mtoto wa Christine,
Ati Kristi nani?
yule mke wako wa pili.
Hii maajabu hii, sijaiona kitu kama hii.
Huyu ni babangu.
Ametoka wapi huyu?
Ha?
Ametoka nani? Ametoka wapi huyu?
Huyu ndio mtoto wa Christine.
Uko na hakika?
Sikuwa nataka kuambia ukweli kwa huyu ni mtoto wa Christine.
Christine.
Nimewaambia kuna mtu ataleta documents. Na hii ni nini ambayo umepepa kijana?
Hey. Na hii ni nini?
Oh, hizi nini? Oh. Hii ni title deed ya hii shamba.
Unajua vile umefika hapa?
Umekujaje hapa? Na umetoka wapi?
Mimi hata sijui. Nimejipata tu hapa mimi.
Mzee,
Nimejipata tu hapa.
nikikwambia kina upaga, huu ni mtoto wa Christine
Hey.
Ai.
kumzaa yeye mwenyewe.
Kumzaa ama kupewa?
Usikuje kunu hiyo, nitakuja kukwambia nani ametoa
So mzai.
Ai.
babake mtoto ni nani. So huyu ni mtoto, huyu sasa ni mtoto, huyu ni mtoto wako sasa.
Ametoka wapi na huyu na mimi sijai muona.
Kuna watoto huku dad. Hey.
So let me ask you daktari. Huyu ni mtoto mwenye mzae amezaa na Christine ama Christine alizaa na mtu mwingine? Because sielewi, because Christine alisema ana mtoto.
Sasa kama msae mwenyewe ajui yu mtoto, Christine atakuwa huyu mtoto ni wa msae, wa huyu msae.
Okay.
Najua mtoto wangu ni huyu.
Kwa hivyo hakuzaa na mzae, alizaa na mwanaume mwingine.
Christine alikuwa na mtoto ya, lakini hii miaka yote ambao wamekaa na huyu mzee
Okay.
Amejificha, alikuwa amemficha wapi?
amekuwa akificha huyu mtoto.
Hey, maajabu haya.
Hii ni
Kitu ambacho mnafaa kujua, amekuwa akificha huyu mtoto.
Kwa hiyo miaka yote
Na kijana, nikikuuliza
akinidanganya tu ati yeye ni msichana.
vile kijana amekuja hapa, najua ni mambo mingi kijana anataka kuwauliza.
Maajabu haya.
Mzee, utazajabu na utapata ya vilauni.
naona ya Firauni.
Huyu ni kijana ambao wa Christine, yeye mwenyewe kumsaa. Sio hata nitakuja kusema huyu ni mtoto wa sister yake, mtoto wake kumsaa.
Sielewi mimi, sielewi.
Maajabu haya.
Uelewi nini?
Wewe pia hujui huyu
Sielewi, sijai muona mahali.
Mimi simjui, hata mimi simjui mimi.
Mimi ushainiona.
Sijai kuona we ni nani? Mbona mnanichanganya?
Yeye ni mtoto wangu huyu.
Kwanza sijui venye nimefika hapa, mnakuja
Lakini mimi sikujui mimi. Daktari, mambo gani haya?
Mzee, unajua wakati ambao ulikuwa umejificha, kijana mwenyewe amesema mamake ni nani?
Ametokea wapi huyu?
ni mchawi mkubwa anajulikana hii area yote.
Anajulikana.
Exactly daktari.
Kumbe nilikuwa naishi na mchawi.
Eh?
Kumbe mimi nilikuwa naishi na mchawi.
Hata nikifanya mistake niulize wale watasema mamake Christine ni mchawi.
Ai.
Watasema ukweli.
Ai.
Na hilo jambo kijana mwenyewe atakosea kusema mamake ni mchawi.
Ai.
Najua mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni kweli.
Ndio huyo mtamuona hapa. Sitaki niwaambie mengi juu yake. Yuko.
Mimi nauliza mmekuja kufanya nini hapa?
Maajabu haya.
Nini imewaleta hapa?
Okay, kijana, nikikwambia kidogo, huyu mzee na huyu kijana wamekuja hili shamba. Hili shamba lao wamekuja kuona.
Shamba yao. Unamaanisha hii ni shamba yao? Oh. Sasa mmengoja, mnajua kwamba mama yangu yuko hospitalini, haezi amka, amelemewa zaidi, ndipo sasa mnakuja kusema hili shamba ni wajua hii shamba ni ya mama yangu, si yenyu. Hii shamba si yenyu, ni ya mama yangu mzazi. Na
Daktari, anasemaje huyu?
Sasa sikia kijana vile anaongea.
ati shamba yenu. Shamba yenyu. Hii shamba mama yangu aliniambia hii shamba ni yake. Sasa nyinyi mmengoja ako hospitalini amelemewa, sasa ndio mnakuja kusema kwamba hii shamba ni yenyu.
I'm very sorry. Hii shamba ni yetu na kijana yangu.
Unajua
Ni yangu na kijana yangu.
mzee, sitaki kukosea heshima. Sitaki kukosea heshima. Hii shamba ni ya mama yangu na mama yangu alipo sahihi, hata akisikia hiyo jambo.
Na unajua mama yako alikuwa na uhusiano na mzazi wangu.
Hiyo sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Mimi kenye najua ni hamchukui hii shamba, maana hii shamba si yenyu. Hii shamba ni ya mama yangu.
Eh.
Na venye nimewaambia mama yangu ni mchawi.
Na tukiichukua. Na tukiichukua. Utadu?
Chukua, chukua.
Na nikiichukua.
Chukua uone kilichomtoa kanga manyoa.
Eh. Nitaichukua.
Chukua kama wewe ni mwanaume, chukua.
Mimi mwanamke.
Jaribu tu hata kuguza. Jaribu tu hata una bwana usi
Do your worst bwana, hii shamba ni yangu, ni yetu kwanza na babangu.
So let me ask you kijana nini Mwangi, mamako alikwambia alitoa wapi shamba ama alipata wapi pesa za hii shamba?
Shamba ni yetu.
Hii pesa mamangu aliniambia kuwa tangu tukiwa wadogo hii shamba alirithi. Alirithi Kutoka kwa wazazi wake. Unapata? Sasa miaka 10 baadaye ndio mtu anakuja anatokelezea ati anasema shamba ni yake. Aje sasa? Inakuwa aje yako shamba? Shamba ilikuwa hapa tangu miaka 10. Nilijua kwa hii shamba ni yetu tangu utotoni. Unaniambia shamba ni yako?
I wonder.
Hai, haiwezekani.
Kijana, umedanganywa.
Haiwezekani.
Hii
Leo utajua mtoto wa nyoka ni nyoka, eh? Kwanza
shamba si yenu, ni yangu
nataka mtoke.
Na wewe ndio utatoka.
na mtoto wangu.
Nataka mtoke.
Acha nikuulize kijana.
Mimi kwanza wewe ndio unatoka.
Acha nikuulize kwa utaratibu. Mama yako yeye mwenyewe alikuambia hii shamba ni yake, amenunua na pesa zake, ama alikuambia alitoa wapi pesa?
Alisema alinunua na pesa zake. Alinunua na pesa zake.
Tena sio kurithi. Mbeleni ukasema kurithi, tena ni kununua.
Sasa
Umechanganyikiwa wewe. Kijana, umechanganyikiwa.
walinunua shamba, nisikize.
Na kweli mtoto wa nyoka ni nyoka.
Walinunua shamba, kisha walipokwisha kununua wakampea mama yangu kurithi. Unanipata?
Ai, ai, ai.
Waliponunua wakampea mama yangu kurithi.
Haya.
Na hivyo nikakuwa nikijua mama yangu anaridhi shamba.
Aya, where is your father? Unajua babako?
Baba yangu mimi simjui.
Oh.
Simjui.
Okay.
So unajua you have a single mother kulingana na wewe.
Sijui baba yangu. Ya, mimi nililelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama yangu.
Na ni wewe kwenyu peke yako.
Mimi ndo kwetu first born na mimi ndo last born.
Oh my God.
Wow. Wow.
Wa kwanza na wa mwisho kwenyu.
Ni hivyo.
Wewe ndio wa kwanza na wa mwisho.
Mimi ndo wa kwanza na wa mwisho.
So if you don't want anything, go.
Kwa hivyo sasa ndio utakuja kujua shamba ilikuwa na wenyewe.
Hapana, mi sitaki story mingi.
Ah, yeah, atoke tu aende. Tuache hapa na shamba yetu.
Naomba tuelewane, maana nitawakosea heshima hapa sasa hivi. Leo utajua mtoto wa nyoka kweli ni nyoka.
Ah, yes.
Naomba muondoke. Mtuache na amani. Hii shamba ni yangu na ni yetu.
Umetupata hapa, si ndio? Umetupata hapa. Si wewe umetupata.
Niwapata kwa shamba ya mama yangu, mnafanya nini kwa shamba ya mama yangu?
Lakini si umetupata hapa.
Kwanza nani amewaalika hapa? Nani amewaleta hapa?
Wewe kwanza unafaa kutoka.
Mzee, nani amewaleta hapa?
Sasa unafaa kuwa huko nje kwa mlango huu.
Okay, kijana, kujua mtu ambaye ameleta hawa hapa, hilo jambo linakuhusu na nini?
Anataka kujua, maana huwezi tu kuja kwa shamba ya mtu uanze kusema ni yako.
Kwa hakika kijana, umeweza kujielezea na unaweza kutupa muda na sisi tuweze kujielezea sisi ni akina nani na mbona tumekuja kwa hili shamba.
Haya, nawasikiza.
Okay, vile unajua huyu ni kijana wa huyu mzee na huyu ni msichana wangu. Mimi naitwa Daktari Mkali. Mimi ndio nimefanya hii kazi yote, nimeweza kuwaleta mpaka tumefika kwa hili shamba. Na mimi ndio nimeweza kujua hili shamba lilinunuliwa lipo mahali hapa. Ndiposa nikawaambia nataka tuandamane na nyinyi, nikawapeleke mahali fulani, kuna kitu ambayo nataka kuenda kufanya nini? Kuonyesha. That's why nimekuja hapa na nimeonyesha shamba. Na vile nimeonyesha shamba, mimi mwenyewe ndio nimefanya wewe mwenyewe ukatoka kwa nyumba mahali ulikuwa unakaa. Na umetoka na hizi documents, umekuja umefika hapa mahali umefika sasa hivi. Wewe mwenyewe umekuja hapo ukikimbia ukisema, mbona hao wanafanya nini kwa shamba la mamako ambao wewe unajua ni shamba la kwenu. Ni vyema wewe kufahamu hili shamba ni la kwenu, lakini sasa hivi hili shamba sio la kwenu.
Ile wakina nani sasa?
Hili shamba ni la kina hao kijana wakiwa na huyu mzee.
Haya, watoe dhibiti basi, watoe dhibiti kuwa shamba ni lao na sio letu. Hiyo pekee.
Tipiti ambazo zinatolewa ndio hizi ambazo umekuja nazo.
Ndio hizo umeshika hapo.
Ndio hizo. Ndio hizo.
Hii ni yangu.
Yako na nani?
Yako na nani?
Mtoe dhibiti kuwa hii shamba ni yenyu.
Si ndio hii umeleta? Si ndio hii? Asanti.
Haya, so sasa hivi tunataka hizi documents.
Mimi siwapei kitu. Ai, sipeani mimi, sipeani. Mlete mama yangu hapa akuja wape. Mimi sipeani.
Si nyinyi wenyewe, wewe mwenyewe umesema mamako yuko hospitali.
Utapeana?
Bas, mwende mlete huko hospitali akuja apeane.
Nani? Ni wewe utatoka.
Mimi sipeani.
Unajua kitu kingine ambacho unataka wewe mwenyewe kujua ni hii. Wewe mwenyewe umetoka na document. Ni kipi ambacho kimekufanya utoke na documents mahali umetoka, umefika nasa hapa na ukose kutupatia?
Mimi sijui kimenitoa huko, lakini kenye najua ni hii shamba ni hiyo peke yake ndo najua ya kwamba hii shamba ni ya mama yangu na si ya mtu mwingine. Venye nimetoka nyumbani mimi sijui. Na sitaki kujua maana
Okay. Vile hata kama hutaki kujua, acha nikwambie kitu moja.
Hili shamba sisi tunachukua. Utaenda uambie mama yako kuna watu ambao wamechukua fulani fulani fulani. Nikikuelezea kabla mimi sijataka hizo documents nizichukue vile nitataka kuchukua. Huyu mzee huyu ni alikuwa bwana ya mama yako huyu.
Mimi mamangu hajai niambia kitu kaa hiyo.
So huyu anafaa kuwa babako.
Nitakuwekea vizuri.
Ah.
Haya. So sasa hivi tumekufahamu kila kitu. Huyu ni bwana ya mama yako.
Na of which mama yako alikuwa na blackmail you. Okay, wacha tukupea short story. Mama yako Christine vile umesema ni mchawi, alienda akaroga huyu mwanaume ambaye alikuwa mume wake. Na huyu alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa US. So mwanamke Christine akadanganya huyu mzee, akadanganya kijana wake. Sawa. So kijana akaanza kudate na mama yake kama wajui juu ya mamako. Mamako was the cause. So pesa zikikuja kwa huyu kijana juu mamako alikuwa anadate na huyu mzee, mamako anadanganya huyu mzee, pesa zote zinaingia kwa mama yako. Ndio mamako sasa aliweza kupata hiyo kitu yenye umebeba hapo unasema ni yenyu.
Na sasa hiyo yote, hiyo story yote inanihusu na nini? Mimi kenye najua mama yangu hajai niambia kuwa mimi niko na baba. Amenilea peke yake na haiwezi tu toka from nowhere ati sasa unakuja niambia niko na baba juu ya
Kiza bro.
Hizi siku zote mama alikuwa anatoka na kuacha wewe peke yako.
shamba.
Ulikuwa unajua naenda wapi?
Mimi sikuwa najua.
Na mamaka alikuwa anakuja kuona nyumbani siku moja. Ulikuwa unajua anakaa wapi?
Sikuwahi jua.
So walikuwa anakaa na huyu mzee. Na zile vitu amefanyia ukijana, huyo mamako ni mkadiri. Ni mchawi kabisa.
Hapana. Tu
Nini? Bro unakataa.
Mshirikina.
Unaelezewa unakataa
haezi kuwa alikuwa anakaa na mama, alikuwa anakaa na huyu mzee na huyu mzee amekana macho kwa macho tukiona ya kuwa hajui mama yangu.
Mbona unakataa kila kitu bro?
Hanijui.
Mbona unakataa?
Hapana, hii document sikupei.
Nini? Nini?
Hii document sikupei bana, sikupei.
Kiza bro, tukupei document.
Tokeni kwa maini.
Nipatie document bro. Unajua shamba nipate walai.
Sikupei document bana. Document sikupei bana. Document sikupei bana.
Utadu?
Sikupei bana.
Utadu? Unakujua kitu? Ndio hiyo bro, kuja bro, nini?
Wacha, wacha, wacha. Wacha.
Nini?
Ah, so usisonge hapa.
Tulia.
Usisonge hapa.
Nini?
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Sikupei document.
Tulia, tulia kijana. Leta kwanza kisu, leta. Achilia.
Mtoke kwa ardhi ya mamangu.
Kijana hivi. Sitaki mambo mingi.
Mnataka kupigania nini tafadhali?
Tulia.
Atoke.
Tulia.
Atoke.
Tulia kabisa.
Wewe kuja tu kwa ardhi ya mamangu ati.
Tulia.
Wewe.
Kwanza mtoke na huyo mzee wako. Toka hapa na huyo mzee wako.
Ongeleshe mzee wangu hivyo wazi.
Wewe, ngoja.
Ah. Tulia.
Tulieni tafadhali.
Mwangi. Eh?
Yaani Mwangi ulikuwa umekuja mpaka na kisu.
Unajua?
Are you a criminal? Are you a killer or something?
Uni
Ah, utajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Mnafaa mjue mtoto wa nyoka ni nyoka.
Unasikia?
Ha?
Tulia. Mimi ndio niko na nyinyi. Na mimi ndio nimewaleta hapa. So sioni haja ambayo ya nyinyi wenyewe kupigana. Hata hii kisu haja niweka hapa msipate.
Anapoint aje babangu na kisu.
Mimi hata siwajui mnakuja kwa ardhi ya
Alafu ana
Okay, tulia.
mamangu. Ha?
Unajua kijana, nataka Mwangi, nataka urudishe roho yako chini kabisa. Wacha kuwa na uchungu. Vile huyu msichana wangu amekuelezea na vile amekuambia, hii health ambayo tumesimama sasa hivi ni yenye, tuseme ni yenye mamako ameadapt ama kuihipa, sio ya kwake. Na ukitaka kuconfirm wewe mwenyewe utaenda kuconfirm kwa mamako. Lakini sasa hivi sisi tumekuja hapa kutengeneza mambo na kuyaeka mambo yakuwe sawa. Mimi mahali naonekananga sijai kuwa na vita kama hizi ambazo nyinyi wenyewe mnataka kuleta. Na mnataka kunionyesha hizi vita ambazo mnataka kuleta. Mjue hata kama mamako ni mchawi na amekupa uchawi, hii fimbo sipendi kunyoza na kupoint nayo mtu hivi, hata kama wewe ni mchawi. Nataka unisikize vizuri. Kitu ambacho kimetuleta hapa tunataka kukamiliza. Na hayo mambo yote ambayo unatuambia ya mamako, mtaenda kusikizana na yeye. Na utamuuliza huyu mzee kuwa alikuwa ndio babako, yeye mwenyewe atakwambia. Na akikosa kukwambia, mimi nitakwambia babako ni mgani.
Vile tunaongea hivi na wewe, mimi najua babako.
Unacheka?
Ati unajua babangu.
Namjua sana.
Sasa
Na baba yako yuko uhai. Lakini ni vile mama amekuwa na ushirikina, babako hakuwa anataka mambo ya ushirikina.
babangu yuko hai.
Yuko uhai.
Hey.
Na babako ana exist. So kitu iko, mimi naomba hizi documents.
Na ni upeane mbio.
Nimekuomba kwa utaratibu. Isitake tufike mahali mimi na wewe tunakuja kufurikana.
Hapana.
Ati?
Sipeani. Mimi sipeani. Sipeani hii kitu hadi mtoe thibitisho kamili ya kwamba hapana,
Si ndio hii thibitisho umebeba bro, ni nini?
Nini wewe, goja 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 goja.
usisonge hapa. Usisonge hapa.
Kijana, tulia.
Tulia.
Kama unataka kujichukulia vitu kama wewe vile unataka, si utulie mimi nifanye kazi yangu. Si ningekuleta hapa nileta nao kijana mimi niondoke. So, wewe kuwa mpole, mimi nifanye kazi na kila kitu itakuwa sawa.